Na majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako hapa Rajabu Akili Kabonga, the one and all in town DJ pia niko kurushia haya matangazo. Karibuni sana ndugu jamaa na marafiki kokote ambako mko mnatusikiliza. Sasa hivi tumeweza kuongeza vipindi viwili. Tutakuwa tunarusha kipindi kimoja saa 4 za asubuhi na kingine kitakuwa kinapita saa 4 za usiku. Kwa maana hiyo saa 4 na saa 3 za usiku. Kwa tunaanza saa 12 asubuhi, saa 4 za asubuhi, saa 6 za mchana, saa 9 za jioni, saa 12 jioni na saa 4, saa 3 na nusu, saa 4 za usiku. Kwa hiyo vipindi sita kwa kila siku. Hii ni kutokana na kwamba uhitaji unazidi kuwa mkubwa, kwamba watu wanazidi kupata hamasa ya kujua nini ambacho kiko kinaendelea, na habari pia ziko nyingi. Kwa hiyo kuzifunga funga inakuwa iko sio vizuri, inabidi tu tunawapa kile ambacho mnastahili kila kukicha. So ndio maana tumechukua haya majukumu, na kizuri ni kwamba sitakuwa peke yangu kwa hizi siku za hapa usoni. Tutakuwa tuko na timu zote, maana walikuwa bado wanakula mafunzo bwana. Unajua hii kazi sio ya kurupuka, inabidi kwanza upate mafunzo ya kutosha, kisha baada ya hapo ndo uingie uanze kufanya kile ambacho kinastahili. Sasa ndugu zangu, ni kwamba nilizungumza juu ya masuala ya Kabare na saa 6 na pia na asubuhi. Kabare bwana, mazingira kule ni magumu sana. Raia wa Kabare wanakuwa na wasiwasi mkubwa, wana mashaka kulingana na kuona kwamba wingi wa makahoko gisi wamekuja kujimwaga na kujaribu kuwatishia raia, lakini nitakwambia hapa nini ambacho wewe ambaye uko haya maeneo ya Bushwira wapi kule kote, nitakwambia nini ambacho unatakiwa ufanye ili kutokuwa na wasiwasi. Na pia mzalendo ndani ya mji wa Bunia ameweza kupewa MEO na watu wa serikali ambao wanamwambia kwamba bwana, ondoa vikosi vyako hapa vya wazalendo usipigane Bunia huko. Unajua Bunia ni Ituri, nafikiri hivyo ni Ituri ambako kuna magaidi wa ADF Nalu, pia kuna magaidi wa Thomas Lubanga, CRP na pia makundi mengine Codeco Zaire, yote hiyo kule. Na kama ulifuata habari zetu za saa 4 asubuhi, kuna viongozi serikalini ambao wako wanatengeneza magrupu ya army, na sio mara ya kwanza mimi nasema hivi. Viongozi hawa hawa ambao tuko tunawaona ndio wako na magrupu ya army, na hii yenye niko naongea hapa niko na imaanisha viongozi wetu pia wa Sud Kivu, sawa, ambao ni badepite, ambao ni wanani, wako na magrupe arme. Ushawahi kuwa mtu mmoja hapa Uvira anaitwa Stanislas Ruguduka, unaona? Stanislas Ruguduka alikuwa ni mtu wa AFDCA ya Bahati Lukwebo na ni professeur ordinaire université Kinshasa, mais ni ali wa M23, ni parmi ba membre créateur ba M23, ni hapa Uvira, na anafika Uvira hapa watu ndio mtoto wetu ni Mfuliru, mwana witu mwana witu mwana witu, banampigia vigelegele M23. Ndio maana Mboso alisemaka vous les gens de l'Est quittez les groupes armés. Vous les députés de l'Est quittez les groupes armés. Nyie wabunge wa mashariki ya Kongo tokeni kwenye makundi ya silaha. Watu wako na makundi ya bunduki kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Tulisikia habari zetu za saa 4. Wako wanaambiwa kwamba ilifo muue juu ya kufere bouger kwamba tusikilike aseme tuko. Sasa mnaua ndio anasema ah ni mafulani. Biko pale. Sasa mzalendo wetu wa Bunia bino kia muonga franga atoke aache kupigana. Ni hatari. Na kitu kingine pia, vijana wa M23 wako wanaingia Uvira kupitia njia gani? Njia za wao kuingia Uvira mimi nazijua. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama kuweni makini, ndio nitawapeni njia mbili, mbinu mbili tu zinatosha hizo kuwakamata. Karibuni sana bwana, haya ndio tutazungumza. Usisahau tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na hii, tafadhali tumia namba zetu ambazo unaziona hapo kwa screen yako ili tuweze kuwasiliana, na pia tembelea Baraka TV Channel 2, utakutana na matukio mengine mengi ambayo yako yanaendelea chini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So karibuni sana na namuona Asimwe Baguma Samuel, Ejide Kizenga Tembele King Sele, Bwana Ejide Kizenga, big up sana. Da Irene pia kutoka, oh, sorry, kutoka German, big up sana. Biondo Kilemba Mawe, Dieudonné Butoto, big up sana bwana. King Sele, big up sana. Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Asani Ramadhan, Asokolo pia Ayeba, wote wako nasikiza Baraka1 TV na wengine wote ndugu jamaa na marafiki, Da Asha pia. Unaona kitu ambacho Da Asha alikifanyaga ni kitu gani? Alisherekea anniversary yake kwa kuwalipia wakina mama ambao wanajifungua hospitali, na mshagaona hilo swala, nishawaambia. Baadaye kule wanalifungua kwa bure, ikabidi zile pesa zitumike kwa kuwasaidia watoto ambao wamezaliwa, watoto saba. Ushaelewa? Which kind of blessing? Iko ni mablessing ambazo ziko, na kama mnavyojua hii vita yetu, hii vita imekuwa ni pana na imeweza kupoteza mambo mengi sana. Huko Mafizi, Maubembe, kuna watu walipoteza kila kitu. Huko kuma plane ndio siseme. Kuna mayatima wengi, kuna watu wameuliwa ndugu zao. Kwa hiyo tutaanza mchakato mwingine wa mlango kwa mlango kwenda na ulizia wangapi walipata madhara na M23 hivi na hivi na nini, ili tujue jinsi gani tutafanya. Wote wataingia katika mfumo wa kusema kwamba watu tuwatembelee, tujue wana shida gani ili waweze kusaidiwa. Na yeyote ambaye anajisikia kusaidia ni jambo la heri sana. Nafikiri sisi ni platform pekee ambayo iko inashughulika na haya mambo na tunaonyesha nia ambayo tuko nayo na jinsi tunataka tusaidiane wote kwa pamoja ili kuwa tunatembelea ndugu zetu wote ambao wako na matatizo. So big up sana kwa Da Asha, alifanya kazi kubwa na ni jambo la kuliongelea. Sasa mimi nitaanza na hili swala la vijana wa M23 kisi wako wanaingia Uvira. Maservisi ya security na maservisi zingine zote msijisumbue sana kusema kwamba mtangoja M23 itoke Kamanyola ishuke Muplene ikiwa inatembea Biana bapite Luvungi. Hapana, njia za wao kuingia Uvira ziko zinakuwa simple sana. Wako wanatoka Makamanyola, wanatoka Mabukavu, Magoma, swate njia mbili, wanapitia Kampala, Kampala Tanzania, I mean Uganda, Uganda Tanzania, Tanzania Burundi, Burundi Uvira, hapa wanashuka. Ile iko simple sana. Njia nyingine wanapitia Rwanda, Rwanda Uganda, Uganda Tanzania, Tanzania Uvira. Kama abangili Uvira banaingilia Kalemie. Kwa hiyo sasa mkuwe mnaangalia pasiporo za watu wote. Mtu ambaye ametoka Burundi, msishie tu kuangalia entrée Burundi, hapana. Alitoka wapi afanya ya kuingia Burundi? Unaangalia Tanzania, avaya Tanzania alitokea wapi? Rwanda, avaya Rwanda ndo mnajua ha yeyote mwenye anatokea Rwanda, unajua huyu alitoka Bukavu, sawa? Wale ndo wako wanaingia wanazunguruka mpaka wanajikuta hapo. Wanaweza kwamba wanakuja bila silaha, of course, lakini silaha si ziko hapa, si wako na watu wao ndani ya FARDC. Kwa hiyo ni masuala ambayo yako clear sana. Sasa mnafanya nini? Cha kufanya hapa ni nini? Msijibaze sana na makarti d'électeur. Hizi makarti d'électeur ziko sabu chafu. Mtafahamu wakati wa machafuko, cha kwanza ambacho M23 walikuwa wanafanya ni kupora mamashine za seni. Zile mamashine za seni wakizipora, wanachapisha makarte, wanapatia bakahoko. Kwa hiyo kila kahoko mwenye iko mu M23, Munyarwanda yeyote mwenye iko M23 iko na carte d'électeur. Kisha sasa mi niko nashangaa, mi naongea hivi kwa sababu iko naniuma sana. Huko unapita kumakamba huko ba FARDC na wazalendo banakuomba carte d'électeur. Ukishabaonyesha carte d'électeur banakwambia 1000 francs, leta 1000 francs. Ukipana ile 1000 francs unapita unaenda. Mon Dieu, Mungu wangu, eske hivi ndio venye vilitutia pale, eh? Eske hivyo ndio venye bilitutia pale kumakamba? Unaona, Vitu kama hivyo ndugu zangu, tuepukane na hiyo hiyo michezo. Mimi niwaambia mara mingi, adui hawezi shinda iko na discuter na wewe na juu na momba 1000 francs. Si wanajua ki kumakamba yote bazalendo tia tu 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, utapita bila shida. Wewe ni kufika tu hata usongee pana 1000 francs tu yako na unapita. Na ndo hao wenye bibi wanaingia. Adui hawezi discuter kukamba. Me Mungu naenda vamia ba victime ya watu, bakulima, batoto ya masomo, banani, ndo Mungu mnaanza filmer kwanza kutia fujo kidogo kupigana masasi juu ya 1000 francs. Wakati adui iko na carte d'électeur. Kwa hiyo msishangazwe na carte d'électeur, msipumbazwe na carte d'électeur. Ba M23 biko na makarte d'électeur juu baliba ma mashine za CENI na biko na fyatua makarte biko nazo. Kwa hiyo ndugu zangu wa DGM kuma frontiere zote za RDC, licha kwamba mtu iko na carte yake d'électeur na mnamwona aspect physique yake afanani kuwa Congolais, ni Congolais, tuelewane, haiko Congolais mais ni Congolais. Kama ni Congolais na mnaangalia kwenye alitokea ni wapi, Bukavu, Goma, wapi? Aya, directement ule mumkamate na mumtie chini ya ulinzi na mmuulize maswali, mtajua ni nani. Hiyo ni njia pekee yenye M23 iko naingia. Haitakuja kwa mguu, mnaona hiyo inapita kama nyole inakuya bongo. Hapa Uvira misako inabidi ifanyike. Kalemie misako inabidi ifanyike. Kuna habari moja ilikuwa sema Kalemie alerte alerte, Bateau Amani inakuya na nini na basoda na masasi na, eh. Mimi nilikuwa Tanzania, nimepita Kigoma pale, Kibateau Amani kiko fasi moja hivi tu maana kilaza pale Jubu. Bateau Amani kwanza ilikimbiaga Kongo juu ingekuwa sezi singetoka Mkongo. Bateau ya Hippolyte Kanambe itakia huku Kongo kufanya nini? Hawezi kukiaga Mkongo. Ile bateau inabakia pale Tanzania ikuwa inalipa maempo ya kuegesha pale. Unaona? Itabakia pale Tanzania miaka yote, haitakuja mpaka serikali siku itaréclamer ile boro kwamba iko na matatizo huku, iletwe huku, ilikuwa inakwepa kulipa kodi. Pale ndo na sisi tutaikamata. Wewe unafikiri hapa mabato yetu ya bazalendo hapo Uvira banapumua hii? Bateau Amani ilikuwa inanyima patu raha. Ilikuwa ikishambika na shambika vitu vyote. Bateau zingine hapa ni kukosa ni bakilia. Na hivi kisi inaenda angalau ni sawa. Batoto ya mwingine banakula lari. Hapana lari siku zinaingia mu mifuko ya Kanambe. No, ile hatuwezi furahia. Kwa hiyo hiyo habari yenye mko nasikia alerte alerte bateau Amani, bateau Amani ni vya bongo. Hiyo ni ya uongo. Na kama uko na hiyo audio usinitumie nayo. Juu kwa watu bibika nitumie hiyo audio. Oh, papa journaliste sikia, achana na hiyo ni vya bongo. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio hivyo. Hizo ndio njia pekee ambazo ba M23 biko wanazitumia kuingia Uvira pamoja na Fizi na maanisha Baraka pamoja na Kalemie. Sasa ifo tuwe makini sana juu ya kuwagundua. Tukiachana na hilo swala, tuchukue swala la Bunia. Bunia kuna mzalendo Serpa, Colonel Serpa ambaye anapewa rushwa ya milioni na quelque chose hivi juu aweze kukimbia, aweze kuacha kupigana. Unajua Bunia kuko magrupu ya armée ziko pale za Batoma Lubanga, za Bazaire, za banani, ba politicien ya Congo ndo ba chef ya ile magrupu ya armée. Biko Kinshasa mais biko na nourrir ile magrupu ya armée zao. Biko na autoriser ba uwe juu ya basikilikane. C'est dommage. Kwa hiyo mzalendo amekataa, amesema hawezi kula hiyo franga. Taarifa ambazo tumezipata kuanzia jana ni kwamba maeneo ya Bushwira huko Kabare, Kivu ya Kusini, magaidi wa M23 wanazidi kujirenforcer, kuongeza wanajeshi na hivyo kuleta wasiwasi. Wananchi wanalia, wanajiuliza, je, tumeuzishiwa ama vitu gani? Serikali ifanye nini? Niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, serikali bado haijawauza, hamjauzishiwa. No, no. Na serikali haiwezi kuwauzisha. Unaelewa? Serikali haijawauza na serikali haiwezi kuwauzisha. Cha kufanya hapa ni kila mmoja ashirikiane na wazalendo. Kila mmoja wetu ajue kwamba sehemu pekee ni wazalendo. Tofauti na hivyo, tutakuwa tunafanya makosa makubwa sana. Ndio maana nataka niwatie moyo na kuwatia nguvu kwamba haya yote ambayo mko mnaona ba M23 wanazunguruka wanafanya hivi, achana na ile.
Tunajua njia ambazo wanakuyaga na gisi tunawafanyaga. Hapa juzi juzi gisi tumewafanya, si umeelewa? Baada ya kuwapiga wakaenda ndo wakarenforce tena. Tutawapiga tena. Tutawapiga tena waende warenforce tena wakuje tena tuwapige. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kabare, nyie tulieni. Tulieni kabisa. Cha muhimu ni kuéviter kuungana na ba M23. Kwa sababu habana maisha marefu. Basi badanganye. Basi unabadanganya sema oh if, no no, biko naenda muda si mrefu ndugu zangu. Kwa hiyo msiogope. Msiogope, tulieni, pambaneni, ujiungeni na wazalendo. Babiana bote bebiko muyo mantite. Mutoke mwende mjiunge na wazalendo. Sawa? Tukubali kusufriri sawa. Me tutoke twende tungane na wazalendo kwa lengo la kusaidia nchi yetu. Unaona bwana? Twende tuungane na wazalendo ili tusaidie nchi yetu. Juu hatuna nchi nyingine zaidi ya hii ambayo tuko nayo. Unaona? RDC ni moya. Haziko mbili. Sio tunaelewana pale? Tuko na RDC ngapi? Moya. Kwa hiyo ni jukumu la kila Kongole kwenye iko asimame na aungane na wengine wenye biko déjà wima juu ya kupiganisha nani adui. Na sisi wote tunamjua kwamba adui ni nani? Adui ni M23. Sasa tuache kulia, tuache kulalama, inabidi tupigane. Asante sana. Haya ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa saa 9 hii. Mengine tukutanane saa 12 ambako tutaenda kusikiza mitazamo mbalimbali ya wananchi wana maoni gani.